Hali ya hatari huenda ikawakabili wanawake wanaofanya shughuli za machimbo ya dhahabu baada ya kubainika baadhi yao wana tabia ya kuiba zebaki na kuficha katika matiti ili waende kuuza, hali ya kuwa wengine wananyonyesha, jambo ambalo linahatarisha afya ya mama na mtoto.
Serikali sasa hivi imeanza kutuletea walimu wa kutuelimisha kuhusu upembuaji wa dhahabu, kwa sababu mtu anapembua kwa mkono alafu anachukua mkono ule ule na ana mtoto ananyonyesha, anauweka kwenye titi kuendea ziwa la mtoto amnyonyeshe wakati anapembua na mekli na hana kifaa chochote mkononi. Hiyo ilikuwa inaathiri sana watoto na mama mjamzito. Kwanza anapata kansa ya ziwa, bado mtoto ananyonya, ananyonyeshwa, anapitia vile vichembechembe vya mekli. Lakini kwa sasa hivi tunakwenda tunapata elimu kupelekea hali hiyo, hata akipata kansa tumekwenda tunaelimika sasa hivi, tunavaa mipira mkononi ambayo iko kwa namna hii. Hii mipira ndio tunaitumia kwa kupembulia. Unaona? Na mponda mawe anatumia chombo kama hiki hapa, hiki kwa ajili ya upondaji wa mawe ili asipate athari ya macho. Anatumia miwani na anatumia nyundo kama hii kwa ajili ya upondaji wa mawe, kutenganisha jiwe kutoka kwenye ukubwa wa aina hii kurudi kwenye sentimita labda 1 au 2 ukubwa wa jiwe, ili yaweze kuingia kwenye karasha. Tukitoka kwenye hii hatua ya kuyabenjua, tunapata kokoto kama hii kwa ajili ya kuingiza kwenye karasha ikasagwe ili iwe unga. Na tukitoka kwenye hizi hatua tunakwenda kuosha kwenye mashine unga kama huu. Alafu hii mnayoiona mkononi hii ni homeka ambalo inatakiwa lipembuliwe kwenye kalai lilikuwa limeambatanishwa na mekli. Ndani ya kalai linawekwa na mekli inamwagwa humu, alafu unakamatisha kwa kutumia kifaa kama hiki ambacho nimevaa kwa sasa hivi.
Zebaki ni moja ya kemikali hatarishi inayosababisha athari kwa afya ya binadamu na mazingira. Kemikali hii hutumika kuchenjulia dhahabu katika shughuli za wachimbaji wadogo, na tafiti zinaonyesha matumizi ya zebaki kwa wachimbaji wadogo wa dhahabu ni chanzo cha uchafuzi wa mazingira duniani, pamoja na athari ya kiafya na kimazingira yanayotokana na shughuli za uchimbaji na uchenjuaji wa dhahabu kwa kutumia kemikali ya zebaki. Sekta hii inatoa ajira ya moja kwa moja kwa takribani watu milioni 1.2 na ajira zisizo za moja kwa moja kwa watu milioni 7.2. Kumekuwepo na ongezeko la wanawake kujishughulisha na uchimbaji, ambapo kati ya wachimbaji 12,100 wachimbaji 6,000 ni wanawake. Wengi wao huchimba bila kuwa na elimu sahihi ya uchimbaji, hali ambayo ni hatarishi.
Yeah. Kwenye migodi mingi unapokwenda, hasa hii migodi midogo, wanaofanya zile kazi ndogo ndogo huwa ni wanawake. Sasa nyinyi labda mnasemaje kama wachimbaji wadogo wanawake, kama wachimbaji wanawake?
Yaani hilo linaumiza moyo. Hapo nimeongea kwa unyonge kidogo. Hilo linaumiza moyo na ni ukweli usiopingika. Mimi kama mwenyekiti wa wachimbaji mkoa wa Geita Geoma, ninakutana nao sana na pia natoa elimu kila nakofika. Jamani wakina mama, sisi hatukuumbiwa kupiga tu godogodo. Umeona? Kila mama unapomkuta yeye ana nyundo tu, nyundo tu, nyundo tu. Na sisi hatukuumbiwa kugonga nyundo tu peke yake. Niambia tuwe na leseni na sisi tuajiri. Umeona? Hii nani sekta ya madini tuifanye hiyo kama ajira kwa vijana wetu.
Kwa kuliona hilo, serikali inafanya juhudi mbalimbali na inatarajiwa kwamba mpaka kufikia mwaka 2025 angalau Tanzania iwe imepunguza matumizi ya zebaki angalau kwa 30%. Serikali ya mkoa wa Geita imejipanga kuhakikisha uchafuzi wa mazingira unaanza kupungua, hasa uchafuzi wa kemikali ya zebaki mitoni, kwa kutoa elimu ya athari ya kemikali hiyo na kuweka sheria ya katazo la wachimbaji hao kuchenjulia dhahabu mitoni na badala yake waandae maeneo maalum yatakayothibitishwa na mamlaka husika ikiwemo NEMC.
Naitwa Godias Walter Kahyarara, ni katibu tawala wa mkoa wa Geita. Mkakati mkubwa wa mkoa ni kuhakikisha kwamba uchimbaji wa madini, hasa wachimbaji wale wadogo sana tunaita artisanal miners, unazingatia science, unazingatia teknolojia na kutumia vifaa vya kisasa ili kupunguza uharibifu mkubwa wa mazingira na hasa misitu. Katika mkoa huu wa Geita, sehemu kubwa ya uchumi hapa ni uchimbaji madini, kilimo hasa. Lakini bahati mbaya hizo ndio tunasema ndio agents wakubwa wa kufyeka miti. Hatuwezi tukawazuia wafyeke miti. Kazi yetu kubwa kama mkoa ni kuhakikisha tunawezesha kila mdau ambaye anaweza kuchangia katika kuimarisha au kuboresha teknolojia na science ambayo inatumika katika kuchimba madini na katika kilimo, ili tuweze kupata mchango mkubwa wa sekta hii ya madini. Tunajua sasa hivi lengo la serikali ni kwamba madini yachangie angalau 10% ya pato la taifa.
Unakuta wachimbaji wengine wakati na wadogo wanachimba lakini wanachenjua kwa kutumia maji. Sasa uchenjuaji unaotumia maji, wanatafuta wapi ambako kuna chanzo cha maji cha uhakika. Unakuta wachimbaji wengine sasa wanakwenda kwenye mito, wanaenda kusafisha dhahabu kwa kutumia mercury, lakini pia kwa kutumia maji ambayo yanapatikana kwenye mto. Kwa hiyo hii pia inaleta madhara makubwa kwa wanadamu, kwa sababu yale yale maji ndio maji hayo yanakwenda kwenye ziwa Victoria, ndio pia tunatumia kwa ajili ya swala zima la upatikanaji wa viumbe hai vilivyoko ziwani. Na unapokuta sasa kwamba kuna chemicals, unapata madhara ya viumbe hai, aidha kufa au kutokupatikana kwa viumbe hai vinavyopatikana kwenye ziwa vinavyotakiwa kwa mujibu wa taratibu na sheria. Lakini pia unakuta kwamba baadhi ya maji ambayo yanatumika kusafisha dhahabu kwa kutumia mercury na maji yale ambayo yako kwenye mto, maji hayo hayo yanatumika kwenye umwagiliaji, kwa maana ya mboga mboga, kwa maana ya mashamba madogo ya kati makubwa, lakini pia maji hayo ndio yanatumika kwenye matumizi ya binadamu, kwa maana ya kuoga, kufua, kunywa, kupikia. Sasa lazima kama mkoa tuweze kuchukua hatua, na hatua ambazo tumeshaanza kuzichukua, moja ni elimu. Elimu inakuwa ndo msingi.
Rose Mweko, Geita.